Diego, vipi?
Safi.
Pole sana.
Asante, football.
Goli nne nyingi sana.
Of course unajua kupoteza kupo, lakini pia kupoteza kwa idadi ya goli 4 si mchezo. Sio matokeo ambayo unaweza ukaa ukasema nimepoteza hata na matumaini kwamba at least football, lakini nne nyingi sana. Hatukustahili kufungwa goli 4. Overall mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, wametuadhibu kwa kiwango kikubwa. We are so sorry.
Unahisi labda mmekosea wapi mpaka kuruhusu goli 4-0?
Ni mambo ya kiufundi ya mwalimu. Nafikiri ameona kila kilichotokea. Yeye anajua nini afanye, nini asifanye. So hatuna, yani we have nothing to say. Kocha ameona technical issues zote.
Ulitamba sana na wengi wakaona kwamba sasa Coastal kwa hiki anachokizungumza Diego, basi leo inaonekana kuna balaa zito hapa, lakini sivyo bahati, mambo yamebadilika.
Wakati unajiandaa kwenda kwenye mchezo, huwezi kujiandaa ukiwa na mindset ya kwenda kupoteza, si ndio? Unajiandaa ukiwa unajua unaenda kushinda. Kila timu inajiandaa kwenda kushinda mechi, sio kupoteza mechi. Kwa hiyo imetokea leo, ni sehemu ya mpira wa miguu. Simba wamefanikiwa kutumia makosa yetu, wamefanikiwa kutumia madhaifu yetu na wametuadhibu. We are sorry for our fans na wanachama wetu. Ni watu ambao wanaumia sana na vitu kama hivi vikitupata. So we are so sorry for that. Hata sisi imetuuma sana. Lakini inshallah msimu unaokuja tutajipanga tena kwenye CRDB, tutafanya vizuri. Nilituendelea ligi, tuna mechi nyingine hapa na TRA na tunaendelea na ligi, tuko nafasi ya 10 pale, 9. Tunatahidi tukae nafasi nzuri tumalize ligi, alafu msimu unaokuja tujipange tena na vote viwili.
Lakini tumalize na hili Diego, maana umechoka sana. Robert ameonekana kuumia. Umeshajua mpaka sasa hivi ripoti yake ikoje?
Bado hatujaambiwa na daktari kwamba nini shida, lakini amepelekwa hospitali. Kwa hiyo baada ya mchezo hapa nafikiri tutafanya utaratibu twende hospitali kwanza tukamuone, alafu tujue taratibu za kumshughulikia. Lakini tutatoa taarifa kuhusu hali yake na mimi nitawajulisha.
Sawa.
Shukrani.